Jinsi ya kuanza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wamekuwa wana changamoto ya kuogopa kuanza biashara kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanauoga, kwa sababu hawajui wanaanzia wapi, au wengine wamejaribu kuanza lakini wamekuwa hawapati wateja. So nimeona ni vizuri niongelee hili swala kuwasaidia wale wengine ambao wanatamani kuanza biashara, kuwatia moyo. Kama inavyojulikana kwamba biashara ni sio swala rahisi, ni swala gumu, ni swala ambalo unabidi uwe committed nalo, ni swala ambalo sio kama ni yani ni kuna slope, yani ukianza tu biashara basi unapata pesa mengi. Hapana, ni jambo ambalo unabidi unahitaji muda, unahitaji kujifunza sana, unahitaji kukosea sana. Hata sisi tunaofanya biashara tunakosea sana, bali tunajifunza kila siku, tunakaza, yani kwamba hakuna kukata tamaa. Ukishaanza biashara utakata tamaa, na pia sio kila kitu kitaenda, but tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba haturudii makosa yale ya jana ambayo tumeyafanya. Jina langu ni Haika, ambapo ni mjasiriamali, nafanya biashara ya kuuza bidhaa kupitia mitandao ya kijamii. So niko hapa kwa ajili ya kuwashirikisha au kuwafundisha na wale ambao wanatamani kuanza biashara, kuwatia moyo ambao wanahitaji kuanza biashara. Mambo ya msingi ambao unapaswa kuzingatia au ambao unapaswa kuyafahamu wewe ambaye unahitaji kuanza biashara kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa ufahamu kuna mitandao ya aina gani iliyopo. Unaweza ukatumia Google. Huu ni mtandao ambao kila mtu anajiunga mule na una watu wengi sana na kila mtu anatumia Google. Kuna mtandao wa Instagram, kuna mtandao wa Facebook, kuna mtandao wa TikTok, kuna mtandao wa mwingine ambao unaweza ukautumia kwa ajili ya biashara. Of course hiyo hapo ndo naifahamu vizuri. Lakini pia tuna WhatsApp. Huu ni mtandao wa kutumiana ujumbe. Yes, kwa hapa Dar es Salaam ukisema kutumia Gmail, yani nini email, sio watu wengi sana kwenye email, but unaweza pia ukatumia kwa sababu everybody kwenye simu yake ana email, but huwa ni vigumu sana mtu kufungua email kwenye kusoma, but wapo ambao wanatumia wengi wao. Lakini Instagram na Facebook ni mitandao ambayo ni rahisi zaidi kuitumia kwa sababu ina user wengi na pia watu wake wengi wako active muda mwingi. Yes, kwa hiyo nilikuwa naongelea mitandao ya kama ya message kama WhatsApp ni muhimu sana kwa sababu unakuwa direct contact, unakuwa na namba za simu za wale wateja wako ambapo unakuwa karibu zaidi na wao. Na pia tuna Telegram, pia ni application ambayo ni mtandao ambao unaweza kuwa na namba za watu na pia unaweza ukatengeneza magroup kule. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaweza ukauza bidhaa zako. Kwa hiyo ukatengeneza watu ambao wanakipenda kile unachokitaka, yes, ukaweka kwenye jumuiya yako wewe kama wewe. Kwa hiyo nimeshaongelea hizo mitandao ambazo unaweza ukazitumia wewe kuanza biashara. Lakini kitu ambacho ni changamoto kubwa kwa watu wengi pale ambapo wanaanza biashara ni kwenye ile sekta ya naanza vipi? And watu wengi huwa hawaelewi kwa nini wako kwenye mitandao. Jambo la kwanza la msingi ambalo unapaswa kulizingatia wewe ambaye unafikiria kuanza biashara leo, unaanza kufikiria kuanza biashara kesho, of course hauhitaji kutumia muda mwingi wakati kuanza biashara, unabidi ufanye maamuzi kwa sababu hiyo ni safari ndefu, kuna mistake nyingi sana za kufanya ili uweze kufahamu au uweze kujifunza. Kwa hiyo nina suggest kwamba uanze sasa. Kama umefanikiwa kuweza kuangalia hii video, inabidi ufikirie ni nini unataka kufanya na ukianze sasa hivi. Ukianze kufanyia mkakati, anza kuandika nini unakitaka, piga kura kitu gani kitakusaidia haraka, kitu gani kitakufanikisha haraka, kitu gani unaweza kuwa nacho committed, kitu gani ambacho hakitokukera kwenye safari yako, unajua? Yeah, you need to make sure kwamba una kitu ambacho unaweza ukatembea nacho kwa muda mrefu. Yeah, kwa hiyo jambo la kwanza kati labda ndo unafungua akaunti yako ya biashara pale Instagram, Facebook au mtandao wote ambao utakuwa umeuchukua wewe, umeichagua. Hata YouTube pia ni mtandao mzuri sana kwa ajili ya biashara. Ni lazima uelewe kwa nini uko kwenye ule mtandao, kwa nini naingia pale, naingia na ni kina nani unawatafuta. Kwa hiyo ukishafahamu sababu kuu ya wewe hapo, kwa nini unahitaji kufungua hii biashara. Of course, mfano mimi ninaanzisha biashara kwa sababu nahitaji kulipa bills zangu, nahitaji kulipa kusaidia familia yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndio sababu kuu ya mimi kufanya biashara. Of course wote tunahitaji pesa. Kwa hiyo tunachokifanya unapoenda kuanzisha biashara kwenye mtandao, unapoingia kwenye mtandao, Fahamu kabisa kwamba liwe akilini kwamba ni kwa nini unataka kufanya ile biashara. So baada ya hapo ukishaelewa vizuri nini unachokifanya, unabidi ujifunze, ufahamu labda ni biashara gani ambayo unataka kuifanya, ufahamu ni wakina nani ndio wanaweza kuwa wateja wako. Ya, sikatai makosa bado ni mengi ili mpaka uweze kuipata ile niche yako, kupata wale watu sahihi. Mimi mwenyewe nimekosea sana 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 kwenye biashara, nimeanza upya mara kibao and ila ni baada ya kujifunza kufahamu wateja wangu ni kina nani, ila baada ya mimi kuelewa kwamba wateja wangu ni kina nani, mfano like nikitumia hii YouTube hapa, nitaongea baada ya kuanzisha biashara hii ya kuuza bidhaa hizi za kuagiza kutoka Alibaba. Of course nimefanya pia biashara nyingi nyingi, but kuhusiana na hii biashara, kwa sababu nimeshaelewa kwamba kwa nini naingia YouTube hapa. Ninaingia YouTube kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine na wao waweze kufanya kile ninachokifanya. Kwa hiyo lengo langu kubwa la mimi kuwepo kwenye hii application au hii sijui TikTok au mtandao wote ule ni kwa ajili ya kuwasaidia wengine kuagiza bidhaa, kusaidia watu wengine kufanya biashara zao, kuwawezesha, kuwaelekeza wao kufanya biashara kama vile ninavyofanya mimi. Kwa hiyo tayari nimeshajua kwa wateja wangu ni akina nani, watu wote wale ambao wanahitaji kufanya biashara au watu wote wanaofanya biashara ndio watu ambao unaweza nikawatajia kama wateja wangu. Au mfano ninauza bidhaa za nguo za kiume, kwa hiyo ni nguo, wateja wangu ni wanaume, nimeshaelewa ni wako kwenye umri gani, wana tabia gani, ni wanaume wa aina gani ambao unataka kuwavalisha. Kwa hiyo ni lazima kabisa ufahamu kwanza kundi lako ni kina nani, wateja wako ni wakina nani, kwa ajili ya wewe kuweza kuwauzia ile bidhaa yako au kuwatolea ile huduma ambayo unataka kuitoa kwa wale wateja wako. Kwa wewe ambao unafikiria kuanza biashara, jambo la msingi kufahamu kwamba ni kwa nini unataka kufanya biashara. Jambo lingine kufahamu ni wakina nani wateja wako, ili kuepuka zile furukushani nyingi, kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. And yeah, but you need to understand hilo ni jambo la muhimu sana sana. Baada ya hapo unabidi ujifunze, ambao ni jambo la msingi zaidi, ni unabidi ujifunze ni namna gani ya kuitangaza biashara yako. Hiyo ndio sekta kuu ya zaidi kwenye biashara, kwa sababu unahitaji mteja ili uweze kubadilisha, kupata pesa. Kwa hiyo ni namna gani lazima ufahamu kwamba wateja wako wanataka kusikia nini, wateja wako wana tatizo gani. Kama unauza ni dawa ya kutoa ya kupunguza sijui unene whatever, but ujue kwamba changamoto yao kubwa ni nini, wale wateja wako ni nini. So ili uweze kukaa kwenye, uweze kulitatua lile tatizo, uweze kuliongelea lile tatizo lao, uweze kuelezea ni kwa nini yule mtu aweze kuchukua ile bidhaa yako. Kwa hiyo ni muhimu zaidi ujifunze kufanya marketing. So tuna invest muda mwingi sana kwenye kufanya marketing. Mfano mimi hapa nilikuwa sijui kuuza bidhaa mtandaoni, but nimekosea mara nyingi, nimelipia matangazo mara nyingi, nimepoteza pesa nyingi sana, but kwa sababu nilikuwa sijui, but siku zinavyozidi kwenda nimejifunza ni namna gani ya kutarget wateja wangu, kuwafahamu wateja wangu kindani, kuacha mambo ambayo hayana msingi na kufanya yale ya msingi. Ndio unaweza ukafanya trend, ukafanya vitu vyote vile ambavyo like vinaweza kukuongezea viewers, but usije ukatoka nje ya mstari wako, lengo lako ambalo limekuweka pale kwenye ule mtandao wa kijamii, kwa sababu tunatumia bando, tunatumia muda wetu mwingi kwenye hii mitandao ya kijamii. Kwa bila kupata chochote, hiyo kitu inakuumiza, na watu wengi tunakata tamaa kutokana na kwamba endapo hatuoni faida yoyote wakati tunafanya kile tunachokifanya. Yeah. So kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na biashara, unahitaji kuanzisha biashara yako mtandaoni, unaweza ukasubscribe kwenye hii YouTube channel yangu, unaweza ukanitumia ujumbe kwa email yangu ambayo ipo kwenye bio yangu hapa. Unaweza pia ukatuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwa namba ambazo zitakuwa hapo chini. Ila usisahau zaidi kunifollow kwenye Instagram kwa page yangu ya Business Eagle Startup, ambapo ndipo tunaweza ukanipata direct, tukachat pale, tukawasiliana ni namna gani tunaweza kusaidiana kwenye swala la kuanzisha biashara, kuagiza bidhaa. So niwakaribishe sana, jina langu ni Haika. Msisahau kunifollow, kushare hii video na watu wengine ili tuweze kusaidiana kwenye swala la kukuza biashara zetu kwa njia ya mtandaoni. Natumaini umeelewa. Ukiwa na swali lolote, ninaomba usisahau kuandika hapo chini. And I love you all, and niwakaribishe sana kwenye programu yetu ya Business Eagle Startup kwa wewe ambaye unataka kuanza biashara Kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye.